Wema Sepetu ameamua kumtolea uvivu Mange Kimambi na kumwambia kwamba amkome kwa sababu kila siku amekuwa akiibuka na mambo mapya, kila siku amekuwa akimwandika katika habari ambazo zimekuwa hazifai. Kwa hiyo Wema uvumilivu umemshinda na kuamua kumwambia Mange hapana, sasa hii imefika mwisho kwa sababu umekuwa ukinionea sana. Kila ukijisikia kuniandikia habari chafu juu yangu, basi unatumia fursa ulionayo either kwenye Instagram page yako au kwenye app yako, unakuja kunichafua na kuniandikia mambo ambayo yanakuwa hayafai. Jambo ambalo limepelekea hata mashabiki wamejitokeza kwa kuweza kumtukana Mange Kimambi kwa sababu hawajapenda kile ambacho Mange Kimambi amekifanya. Na baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba kama Mange ataendelea hivi kuendelea kubuli watu kupitia app yake au Instagram page yake, basi atakuwa hafanyi sawa, kwa sababu kuna baadhi ya mambo amekuwa akiandika yanakuwa sio mazuri. Sasa Wema kupitia Instagram page yake aliamua kuandika ujumbe kwenda kwa Mange Kimambi, na akaona haitoshi, akaamua kabisa kumfuata kwenye Instagram page yake na kumwambia, mbona kila siku nimekuwa mimi? Aisebu niache niendelee na maisha yangu, nikome, nimechoka. Mambo yamekuwa mazito, mtu na dada yake hatimaye wameamua kuvuliana kofia sasa, yani kama mbwai iwe mbwai. Sasa Mange ndiye alianza kwa kuposti picha ya Wema Sepetu pamoja na Lulu Diva na kudai kwamba Wema Sepetu na Lulu Diva wana mambo mengi. Ile kauli ya wana mambo mengi bwana, kumbe palikuwa pana jambo lingine behind ambalo alikwenda kuliandika kupitia app yake, lakini inasemekana kwamba aliandika, yani wamekuwa ni watu fulani ambao wanajihusisha na michezo michafu. Sasa kama binadamu, Wema ikawa imemkera, akaenda kwenye Instagram page yake kwa kumwambia kwamba makubwa haya tena, kama anashangaa kwamba makubwa yamekuwa hayo tena, mambo gani tena mengi. Wema akaenda akacomment pale akasema, mtu kama mimi nimeamua kujikalia zangu kimya katika dunia yangu ya peke yangu na sitaki kabisa, ila unajikuta kama hivi, inauma bwana. Wema akimaanisha kwamba mtu kama yeye ameamua kujikalia zake kimya kwenye dunia yake na hataki kabisa mambo ya drama nini, lakini ndo mambo kama hayo yanatokea, akasema inauma bwana. Sasa Lulu Diva pia hakupendezwa na kile ambacho Mange alikiandika. Lulu akaenda kucomment kwa kusema kwamba na leo mimi tena jamani, Aka kama vile naye anashangaa kwamba na leo mimi tena, kwa sababu kuna siku Mange alisema Lulu anadanga, umeona. Sasa Wema akaenda kujibu pale kwa Lulu akasema kwamba sema my own, this is too much. Haya, mimi ndio nimeenda kuandikwa, nimehamia kwako jamani, nakaa Mbweni, mbona imekuwa too much sasa? Mange dada yangu, unatuharibia sana ise. Hapa mtu ukisema unashtaki, si kuna haki kabisa jamani. Ushahidi unao mpaka kwenda kuandika na niliu vinawaka moto jamani. It is too much sasa. Huo moto uliuona wapi unawaka? Au kwa kuwa watu tumekaa kimya unaona tunapenda? You are the biggest cyberbully wallahi. Na sio kitu kizuri, unavuka mipaka sana bwana na inaumiza. Kwa hiyo Wema akawa ameandika vile kwamba sijapendezwa dadangu Mange, hichi ulichofanya sio kitu kizuri, kwa sababu umekuwa ukija kila siku hapa kutuandika na unavyosema kwamba mimi nimehamia kwa Lulu Diva, mimi ninakaa Mbweni. Sasa utasema nimehamia kwa Lulu Diva, nimehamiaje? Alafu pia huo moto kwenye hivyo vidude ambavyo umesema vinawaka, umeuona wapi huo moto? Hivi tukienda kushtaki si tuna haki kabisa? Ni wapi ambapo wewe umepata ushahidi kwamba kuna moto unawaka? Ndicho ambacho Wema alimjibu Mange Kimambi. Sasa akaona haitoshi, alibidi aende kabisa kwenye Instagram page yake. Kabla ya yote, mimi Mange ananikera bwana, na hii app yake ya uongo na kweli ndiyo kabisa inaninyima raha. It is too much kutwa kuandika habari za uongo. Sikia Mange, I am not a homeless and I love men. Mimi sio hivyo unavyoambiwa. Nidhamu ya uoga imefika mwisho wallahi. I feel so bad. Yaani unaniwekea sura nyingine na tofauti kwa watu. And guess what? It is not funny kabisa kabisa. Na kuheshimu mno, na hichi nilichofanya kwako ni heshima pia. Usitumie app yako kudhalilisha watu, cause hao watu unaotrash image zao wana familia pia jamani. Alright, it is too much bwana. Mbona mi sitaki kabisa kuvunjiana heshima? Inaumiza sana, inabidi uache bwana. Afu akaendelea pale chini kwamba back to kipindi, unaweza sijui ukaenda kupata app yake, uka update nini na nini, vitu kama hivyo, akawa anaandika. Lakini ujumbe wake moja kwa moja Wema alikuwa anataka uende kwa Mange, akimwambia kwamba Imefika mwisho, yani hii kitu inabidi sasa tufikie hatua ya kuheshimiana, kwa sababu mimi unanikera. Ndio maana akasema kwamba kabla ya yote mi Mange ananikera bwana, na hii app yake ya uongo na kweli. Kwa mujibu wa Wema anasema Mange amekuwa akiandika habari za uongo na kweli kwa mujibu wa Wema, lakini nisije nikaenda kwa Mange huko nikasema Fatma amesema unaandika habari za uongo na kweli. Hapana, mimi nasoma kile ambacho Wema amekiandika kupitia Instagram page yake akidai kwamba Mange amekuwa ni cyberbully mkubwa tofauti na vile ambavyo huwa anazungumzia watu wengine, kwa sababu kila kukicha kwa madai ya Wema amekuwa akidhalilisha watu. Hawa watu ambao anawachafua Wema anasema wana familia zao. Watu wakaanza kusema ni kweli Wema ametoka tu juzi kulamba madili, dili la diaper, dili la kuwa balozi wa simu, lakini ndo umeanza sasa kumwandika katika habari ambazo zinakuwa hazifai. Hata zile kampuni ambazo zimemuona zikaenda kufanya naye biashara zitaona basi kumbe Wema hafai, kumbe ana vitu vichafu, kumbe ana hichi, kumbe ana hichi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho pia hata watu katika comment walikuwa hawakipendi. Kwa hiyo Wema ameamua kumtolea uvivu kwamba umenitukana, unanisema vya kutosha na kuheshimu sana. Na Mange anasema wana mambo mengi Wema na Lulu Diva. Wema ndo akamwambiaje, hivyo vitu ambavyo umesema vinawaka moto, umeuona huo moto? Tukienda kukushtaki si tupo haki? Kwa nini kila siku kila kukicha mara eti nimehamia kwa Lulu Diva, nimeenda kuishi kwa Lulu Diva? Akamuuliza Lulu, mbona mimi nakaa Mbweni, kwako nimehamia lini? Kwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao, lakini hili la Mange Kimambi, Wema kiukweli ameamua kulitolea uvivu. Amechoka kuandikwa kila kukicha katika habari ambazo zimekuwa sio nzuri. Yaani ukiamka tu ukijisikia unaenda unamwandika mtu amefanya hichi, amefanya hichi. Wema amesema hapana, Mange na kuheshimu, wewe ni dada yangu, lakini imefikia hatua sasa ufike mwisho. Stop it. Kila siku Wema, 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 halafu unaniandika katika habari ambazo hazifai. Mimi napenda wanaume bwana. Wema amesema kabisa kwamba mimi napenda wanaume, so anapenda kudate na wanaume. Kwa hiyo mambo ya kuwa anasema kwamba anajihusisha na tabia zisizofaa, haswa tena anajihusisha na Lulu Diva, Wema amesema hapana, hajapendezwa kabisa na hicho kitu na ameamua kumwambia Mange hivyo. Kwa hiyo nikaona si mbaya, inabidi tuweze kupita na hii story. Kama ambavyo unanisikia bado sauti yangu haijakaa poa sana, lakini sidhani kama itaweza kuwa kigezo kikubwa sana cha kukufanya kwa kosa habari moto moto kama hizi lazima uzipate. Nitajitahidi kunywa tangawizi sana na kula malimao ili sauti yangu ikae vizuri, ili niweze kukuletea habari vizuri na ile sauti ambayo umeizoea yenye kukusisimua na kukufurahisha zaidi. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Kuhusu masuala ya pesa za michango, mimi binafsi sikuwahi kumwomba mtu yoyote anichangie pesa. Nadhani ilikuwa ni just out of love na watu wakaamua tu wafanye hicho walichokuwa wanakifanya, lakini nilishawaambia kwamba siko comfortable na wasitishe, na imani kulikuwa kuna kusitisha. So kiukweli I really don't know what happened after that, na sikutaka kujihusisha kwa sababu sijawahi.